Usiku wa deni haukawii kukucha, ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na Watanzania kushuhudia kinachofanyika kuelekea mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho Afrika, na yote litafanyika hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, majira saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki ndio mchezo huo unakwenda kupigwa. Wenyeji ni Young Africans wanamkaribisha Marumo Gallants kutoka South Africa kwa Madiba Bondeni, tunapaita hivyo kwa lugha ya Kiswahili. Mchezo huo ni mchezo ambao kila Mtanzania anatamani kuona nini kinakwenda kutokea, na iwe kwa mara ya kwanza timu kutoka Tanzania inashinda mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali, kama dakika 90 zitatamatika kwa matokeo mazuri kwa upande wa Young Africans. Nikufahamishe tu ni mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali na mchezo wa pili unapigwa pale South Africa. Hapa ni Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mapema sana Mpenja TV tumefika hapa, lengo kukuhabarisha na kukupa matukio ambayo unatamani kuyasikia na kufahamu kwenye mchezo huu kabla na baada ya kufika tamati. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Tunapewa nguvu kubwa na NBC, wanakuambia shinda mechi zako kupitia NBC na watimize malengo yako kwa ufanyaji kazi bora na huduma bora ya kibenki. Tuko na vijana Real Estate, sehemu ambayo unapata viwanja vyenye ubora na vipimo sahihi. Usiwasahau Zahoro matelefoni. Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Wasaa huu tunasikiliza baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza hapa nje mapema kufahamu maoni yao, kipi wanacho kuelekea mchezo huu husika. Usiniache, una vingi vya kufahamu na kuenjoy mwana michezo. Karibu sana bwana. Kaa kwema, salama, mzima, mapema sana nje ya dimba la Benjamin Mkapa.
Kwema kwema kabisa, salama sana, mzima kabisa.
Ya kwako hii, hongera kwa kuwahi. Lengo ni kuwatazama wananchi hapa.
Ndio, ndio, ndio.
Matumaini yakoje?
Matumaini yako juu sana, matumaini yako juu sana, kwa sababu ni jambo ambalo halikutarajiwa na Watanzania, wana Afrika Mashariki na wana Afrika Kati kote, kama Yanga itafika nusu fainali, na nina imani sana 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 kwamba Yanga leo anaandika historia ya kuileta fainali siku zijazo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na mimi naizungumza ni Nasiri Mikidadi Kasera kutoka Katavi. Nimesafiri toka juzi toka Katavi, nifika jana asubuhi, na lengo kubwa ni kuja kuiangalia Yanga ikiandika historia katika uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ikiwa ni siku ni mara ya kwanza kwa nchi hii kutuwakilisha katika mashindano ya Confederation Cup, mashindano ya CAF kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa katika hatua ya nusu fainali.
Umetoka Katavi, wakati ambapo tunaanza kuzungumza hapa uliniambia kwamba umesafiri muda mrefu sana kufika Dar es Salaam.
Ndio. Yes, yes.
Umekuja kushuhudia Yanga ikipata ushindi. Matumaini yako kwenye nafsi, wewe unatamani nani leo aingie kambani kwako itakuwa swafi?
Mimi cha kwanza kabisa nitamani niteteme ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam.
Mayele
Mayele yawe namba moja, and pia ikimpendeza Mungu hata Jezi Morocco ni chaguo langu namba 2 kuingia kambani. Ikimpendeza Mungu pia anaweza akaingia kambani.
ikimpendeza Mungu.
Impendeze Mungu aingie kambani Fana Aziz Ki. Yes, Master Key.
Sawa. Katavi huko habari zikoje? Wanasemaje? Umekuja mwenyewe sasa shida.
Katavi nimekuja mwenyewe kwa sababu ilikuwa nadhiri niliyoiweka kwamba Yanga kitua hatua ya nusu fainali, akiingia hatua ya nusu fainali nitasafiri kwa gharama yangu mwenyewe kutoka Katavi kuja mpaka Dar es Salaam kuifuata Yanga yangu.
Kuifuata Yanga.
Yes, yes.
Bana, hongera sana na kila la heri kuelekea mchezo.
Asante sana, asante na.
Hatujamaliza, nizungumze na bana mjomba njoo. Njoo. Unakaa mbali. Bana, huyu mwanao kuja naye hivi ni muoga.
Au familia, njoo njoo njoo.
Familia muoga.
Ah, usiogope ndugu yangu. Tumetoka mbali, kwa nini uogope umefika huku?
Umetokea wapi?
Tumetokea Gairo Morogoro.
Ah, Morogoro.
Yeah.
Umeingia lini Dar es Salaam, leo leo au jana?
Leo asubuhi, leo asubuhi.
Yaani leo asubuhi moja kwa moja mmekuja uwanjani.
Moja kwa moja tumekuja uwanjani, yes.
Sawa sawa. Matumaini yakoje kuelekea mchezo husika?
Ah, matumaini ni mazuri na tunategemea kushinda mchezo wa leo. Tumejipanga vizuri, tuna imani tutashinda.
Amna kama goli ngapi?
Kama goli 3.
Unapiga Marumo.
Yeah, goli 3.
Bana, hawa Marumo walimtoa Pyramid. Na Pyramid ni moja ya timu ambayo ina uwekezaji mkubwa sana kwenye soka la Afrika, miongoni mwa timu ambazo zinajitahidi kwenye uwanda wa uwekezaji. Unaona ni rahisi kiasi gani kumtoa mtu ambaye amemtoa mtu mzito, au ndo mpira tuache asilimia 50 kwa 50?
Pyramid, Marumo amemtoa Pyramid, amepambana kiukweli, na sisi kama Young Africans tunamheshimu mpinzani, lakini sisi pia ni timu bora kama unalifahamu, kwa sababu huyo Pyramid ambayo imetolewa na Marumo alitolewa katika hatua ya robo finali. Sisi tumeingia nusu na Marumo naye ameingia nusu. Kwa hiyo hata sisi ni watu wazuri pia.
Okay.
Yeah, iko hivyo. Kwa hiyo na sisi tumejipanga, lengo letu ni kufika finali michuano ya CAF Confederation Cup, ndio lengo kubwa hilo. Kwa hiyo tumejipanga tuingie katika hatua ya finali na tuchukue kombe.
Wewe kama shabiki wa Young Africans kindakindaki, finali unaiona kwa karibu ukitizama?
Ya, naiona kwa sababu tuna timu nzuri, tuna timu iliyo bora.
Tuna timu nzuri na isitoshe tuna uwekezaji mzuri. Kwa hiyo fainali naiona mbele yangu.
Sawa, geuka jezi yako tuone kidogo nyuma ulivyoandika. Bana, huu ni Ali sasa hii Ali hii ingetakuwa tenganishi hii.
Ali Yanga, yani hiyo ni neno moja, ni Ali Yanga, Ali Yanga, sio Ali Yanga, Ali Yanga.
Ali Yanga, neno moja. Mimi nikajua Ali najitegemea Yanga.
Moja hilo. Halina space, ni Ali Yanga. Yani neno moja, ya iko hivyo.
Okay. Wasichanganye.
Yani sichanganye, ni Ali Yanga, ni neno moja.
Ali Yanga.
Kuna Ali Yanga lakini hili ni Ali Yanga.
Maana yake nini?
Ali Yanga ni jina ambalo kwanza mimi jina langu ni naitwa Ali, lakini Yanga ni klabu ambayo nimeweza kuipenda toka nikiwa na umri mdogo. Kwa hiyo ni jina ambalo nalitumia tu kwa sababu naipenda timu yangu, kwa nikaona nijiite Ali Yanga. Ya iko hivyo.
Mwite mwanao familia wewe.
Njoo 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 zungumze.
Mwanao familia muoga, kaa naye hapo msupport, uenda muoga muoga.
Leo sipo vizuri sana kifua.
Kaka kwema.
Kwema mwanangu.
Heri, geukia kamera sasa tukuone vizuri pale, picha itoke safi.
Heri.
Mzima.
Mzima wa afya kabisa.
Mbona muoga muoga nyuma ya kamera sana unachungulia?
Leo sipo vizuri kidogo, kifua kama kimenibana sana.
Kifua kimekubana. Umetokea Morogoro na wewe na mwanao.
Na Ali Yanga nami Juma Saleh Kombo.
Na wewe nani? Sasa kwako wewe hamna Yanga, Juma Yanga.
Mimi hamna, aka hamna ndio
Hamna. Au Saleh Yanga. Au Yanga Kombo haipo.
Kombo Yanga. Kombo Yanga.
Kombo Yanga. Sawa. Matumaini yako binafsi kwenda kushinda mchezo huu? Ni mchezo mgumu, hatua ya nusu fainali. MARUMO pia wanaitaka fainali. Iko karibu. Kuna kama hatua mbili tu kwenda kwenye kukata tiketi ya kwenda fainali. Kwa kiasi gani unauona ushindi kwa Young Africans kwenye mchezo wa leo?
Ushindi leo ni lazima kama alivyosema Ali Yanga, ushindi leo ni yani ni 100% ni kushinda.
Ni lazima.
Goli tatu hizo hizo zinawatosha sana.
Okay. Tatu kwako.
Tatu Gairo hizo na Ali Yanga.
Umetoka nazo Gairo hizo. Wewe na Ali Yanga.
Tumejipanga kwa sababu huu ni mchezo ambao tunawakilisha taifa na tunawakilisha Young Africans, kwa hiyo tumejipanga kuipeperusha bendera ya Tanzania lakini pia Afrika Mashariki. Ni timu ambayo Young Africans ndio timu ambayo inashiriki michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo tumepanga kupeperusha bendera ya Tanzania na pia Afrika Mashariki.
Sawa.
Ya, na bendera ya Young Africans kwa sababu hii ni hatua ambayo tumefika, ni hatua ambayo kwa katika nchi naamini toka uwanja umejengwa Benjamin Mkapa, naamini hii ndio mchezo wa kwanza unachezwa katika hatua ya nusu fainali ambao akicheza Young Africans. Kwa hiyo hatutaki kuishia katika hatua ya nusu fainali, tunataka tuende katika hatua ya fainali, lakini pia tuchukue kombe na medali zake.
Sawa sawa. Bana njoo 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 hapa karibu tuzungumze ngoja. Kwema.
Kwema kabisa.
Bado hujavaa jezi.
Jezi nitavaa bado, nimekuja kuchukua tiketi kwanza, naondoka kwa sababu nakaa jirani hapo kwa Azizi Ali.
Kwa hiyo unachukua jezi unakupiga maji afu unarudi.
Kuchukua tiketi afu naondoka, nitarudi saa 8:30. Ila mimi na mtizamo tofauti kidogo. Hii mechi ya MARUMO itakuwa ngumu kidogo, sio kama watu wanavyofikiria 5-4, kwa sababu MARUMO kule kwao ni nafasi ya 14 kati ya 16. It means anashuka daraja kule. Na ukiangalia msimu ujao hawezi kushiriki mashindano yoyote. Hili ndo analotegemea. Akichukua shirikisho msimu ujao apate tiketi kama bingwa mtetezi.
Okay.
Kwa hiyo sisi Yanga sisi tunachukua mabingwa obvious. Kwa hiyo msimu ujao lazima tutashiriki Champions League. Kwa hiyo MARUMO mechi itakuwa ngumu sana. Huku ndo amefocus. Ukiangalia hata kwenye ligi. Kwenye ligi kule anazembea. Ila huku shirikisho anafanya vizuri. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana, ila na imani Yanga kwa sababu sasa hivi ukiangalia toka tumeanza tumeweza kushinda ugenini mechi nyingi. Tumeshinda kule Tunisia, tumeshinda Kongo. Kwa hiyo tuna experience nzuri msimu huu na Nabi ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo Yanga na imani tutapata matokeo mazuri nyumbani na ugenini, tuna spirit ya hali ya juu. Na pia kwenye watu wanavyosema sijui MARUMO amemtoa Pyramids ana uwekezaji. Sisi ukiangalia Yanga toka tumeanza mashindano msimu huu, wote tuliowatoa kuanzia ile African Club ile ya Tunisia. Sisi uwekezaji mkubwa.
Ni timu zenye uwekezaji mkubwa.
Sisi hatujazidi hata TP Mazembe uwekezaji. Ile Monastiri zote zina uwekezaji mkubwa, ila spirit na siku zote ule uwekezaji hauchezi uwanjani. Ingekuwa uwekezaji unacheza uwanjani, timu majiant ya Afrika yasingetolewa. Leo hii AS Mimosas, MARUMO, Yanga ni timu ambazo ndio kwanza mara ya kwanza zinafika semi final. Kwa hiyo tunaangalia yani uwekezaji siku hizi, yani ni ukichanga karata zako vizuri unashinda. Na naitakia heri timu yangu. Mimi siwezi kutabiri matokeo, ila makocha watakavyochanga karata zao vizuri tunajua. Na kingine kuhusu Yanga, Yanga imekuwa sana sana ikishindwa kufanikiwa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili
Kipindi cha pili substitutions za Mwalimu Nabi zinakuwa key.
zinakuwa nzuri. Mwalimu Nabi ni mzuri sana kwenye kusoma mchezo, ndio amewazidi Walimu wengine. Ukiangalia hata wapinzani wetu Simba msimu huu walichofeli ni rotation ya kikosi. Ukiangalia sisi hapa Lomalisa toka amecheza ile mechi ya River hajapata nafasi mpaka leo, wamecheza wakina Kibwana, kikosi kizima wamecheza wote, tofauti na wenzetu Simba. Mechi yao juzi ya Namungo kule wamelalamika kikosi chao cha pili hakina pumzi, akifanyi vizuri. Ukiangalia hamna rotation ya kikosi, wachezaji hawapati na wachezaji mechi 10 hawajacheza hata moja. Kwa hiyo akija kumweka obvious atafanya vibaya. Lakini ukiangalia kwa Nabi, yeye Nabi leo hii ataanza na huyu, kesho huyu. Mzize msimu huu amepata nafasi sana. Wachezaji wote yani Yanga. Na ndio mwalimu anavyotakiwa kuwepo. Kwa hiyo mimi naitakia heri kila heri timu yetu ya Yanga tuweze kuiwakilisha nchi na hatimaye fainali. Fainali ije hapa, na nitoa wito kwa TFF, kwa serikali yetu. Mashindano kama ya semifinal kwa mara ya kwanza nchi yetu, nchi nyingine wameweka mashabiki waingie bure. Umeona? Semifinal ni kubwa sana na hata final Mwenyezi Mungu akisaidia tukifuzu. Mageti yawe wazi kuanzia asubuhi, yani bure tu. Nchi za wenzetu ndio wanatoa hamasa hivyo. Wa mashabiki waingie bure, bendera hizi unazoziona hizi watengenezewe, yani ndio hizo nchi zinapata, ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo tunaomba mfikishie salamu zetu TFF na serikali kwamba tukifanikiwa kufuzu finali zinakuwa home and away mechi mbili. Ni msimu taarifa rasmi. Kwa hiyo finali zinakuwa mbili, home and away. Kwa ile ya kwetu ya home, kwa sababu sisi Yanga tuna jamii tunaenda finali bwana. Ile ya kwetu mageti yawe wazi kuanzia asubuhi, watu waingie bure. Si finali ya kwanza bana ndani ya miaka karne hii ya 21. Kwani toka 2000 imeingia kuna timu imefika Tanzania? Na hiyo ile wanaosema 93, mimi kwangu mimi mpaka nione picha za medali.
Kuna uhakika wa kwenda finali
Sana 100%.
For sure.
For sure. Yani tunaenda finali mapema. Tena tunaweza tukamaliza hii mechi nyumbani. Japo ni ngumu, lakini tunaweza tukamaliza nyumbani. Tunaenda finali. Mjiandae mashabiki wa Yanga. Msimu huu hatuachi chochote.
Bana, nikushukuru sana. Tiketi ushapata, kapige maji afu unageuka saa 8.
Saa 8:30 nitakuwepo around hapa.
Sawa, utakuwa around.
Nitakuwa around hapa. Haina shida.
Sawa. Mwanamichezo, hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mapema kabisa leo tunashuhudia mchezo mkubwa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika. Young Africans mwenyeji anamkaribisha Marumo Gallants kutoka South Africa kwa Madiba. Mchezo ambao unapigwa majira saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Umepata nafasi ya kuwasikiliza baadhi ya wadau wa michezo waliojitokeza mapema nje ya dimba hili. Lengo ni kusubiri muda sahihi wa kuingia ndani kutafuta nafasi na kusubiri kipute kianze kushuhudia dakika 90 ambazo mwananchi anatamani kuandika historia ya kwenda hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika. Huu ni mchezo wa kwanza, wa pili utapigwa pale South Africa. Bado matukio ni mengi na Mpenja TV tuko hapa kuletea hilo kwa ukubwa na upana wenye hadhi ya kimataifa. Kaa na sisi, naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo. Usiondoke hapa.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.